Kuna tofauti kubwa kati ya kumpenda mwanamke na kumwelewa mwanamke. Wanaume wengi wanapenda kwa nguvu zote, lakini wanaferi kwa sababu hawana uelewa wa kisaikolojia wa kile kinachoendesha hisia za mwanamke. Leo nataka nikupe funguo tano za siri. Hizi ni kanuni zinazogusa silika ya ndani kabisa ya mwanamke. Ukizielewa hizi, utajua kwa nini ananuna, kwa nini anapiga kelele na jinsi ya kumtuliza bila kupoteza msimamo wako. Wanaume wengi wanafeli kwa kukosa pointi ya nne na ya tano. Hakikisha hupitwi. Siri ya kwanza: mpe sikio, siyo ushauri. The validation trap. Mwanamke anapokuja kwako na malalamiko, hahitaji akili yako ya uhandisi au uwezo wako wa kutatua matatizo. Anatafuta uwanja salama wa kumwaga hisia zake. Ubongo wa kiume umezoea kutafuta suluhu, fix it mode. Lakini hapa unapaswa kuuzima. Mfano, anarudi nyumbani akiwa na hasira. "Yule bosi wangu ana upendeleo, ameninyima ruhusa ya kwenda kliniki wakati mwenzangu kampa." Kosa la kawaida, unaanza kutoa mantiki. Labda mwenzako aliomba mapema, au kwa nini usimwandikie barua rasmi? Hapa unakuwa umewasha moto. Kwake unamwambia yeye ni mkosefu. Unatakiwa kuwa kioo cha hisia zake. Sema, hiyo siyo sawa hata kidogo. Naelewa kwa nini umekasirika. Huyo bosi anakukosea heshima. Ukifanya hivi, unamfanya ajihisi kuwa upo upande wake 100%. Akishatua ule mzigo wa hasira na kuona umemuelewa, atatulia na kuanza kukuona wewe ndiye kimbilio lake pekee duniani. Siri ya pili, kuwa mwamba, siyo bendera. The frame control. Mwanamke ana silika ya asili ya kutafuta security, usalama. Usalama huu sio tu kuwa na walinzi getini, bali ni kuwa na mwanaume ambaye akili yake haitikiswi na upepo. Anataka mwanaume mwenye msimamo ambaye hahitaji kumuuliza yeye ruhusa ya kuongoza. Mfano, mko kwenye maandalizi ya jioni, unamuuliza, "Mpenzi, leo tule nini?" Anajibu, "Sijui, chochote tu." Unang'ang'ania, "Sema basi, unataka chips au wali?" Hapo umeanza kuonekana dhaifu. Kosa ni kupoteza uelekeo na kuanza kubishana naye kuhusu nini chakula au kumsikilizia yeye mpaka saa 4 ipite. Cha kufanya, chukua usukani kisha sema, "Sawa, vaa nguo zako, ndani ya dakika 10 tunatoka kwenda kula samaki sehemu fulani." Hata kama alikuwa hataki samaki, atavutiwa na ule ujasiri wako wa kufanya maamuzi bila kutetereka. Mwanamke anapata raha anapojua kuwa dereva anaijua njia, hata kama njia ina mashimo. Siri ya tatu, jifunze kusoma subtext, the silent language. Siri kubwa ni kwamba mwanamke hawasiliani kwa maneno, anawasiliana kwa vibe na ishara. Ukisubiri aseme naumia au nimefurahi, utakuwa mwanaume wa mwisho kugundua. Wanawake wanategemea mwanaume ambaye ni mwangalifu, attuned, kwa mabadiliko ya sekunde moja. Mfano, unafika nyumbani, anakupokea kwa sauti ya chini na haitaki kukutazama machoni. Ukimuuliza, kuna shida? Anasema, hamna, niko sawa. Kosa wengi wanalofanya, kuchukua neno niko sawa kama ukweli wa kisheria na kwenda kulala au kuanza kuangalia mpira. Hapo umejichimbia kaburi la dharau. Lazima upenye kwenye ule ukuta. Unamvuta, unamshika mikono na kusema, najua mke wangu wakati yuko sawa na wakati hayuko sawa. Hii hamna yako ina kitu nyuma yake. Niambie nini kimekusumbua leo. Hii inamfanya ajione anamilikiwa na mwanaume anayemwelewa mpaka ndani ya mifupa yake. Unashinda vita bila kurusha risasi. Siri ya nne, Kuwa na dunia yako, the purpose principle. Mwanamke anataka kuwa sehemu ya maisha yako, hataki kuwa ndio maisha yako. Mwanaume anayemgeuza mwanamke kuwa ndio mungu wake anapoteza mvuto haraka sana. Lazima uwe na misheni inayokupa msisimko kuliko hata yeye. Mfano, amekupigia simu saa 10 jioni, anataka mkae mzungumze. Lakini saa hiyo ndiyo muda wako wa kwenda kujifunza ujuzi mpya, kusoma au kufanya mazoezi ya gym ambayo ulijipangia. Kosa la kawaida, kuacha ratiba yako ya maendeleo ili tu umridhishe asikasirike. Ukifanya hivi, unamfundisha kuwa yeye ana nguvu kuliko malengo yako. Cha kufanya, mwambie, mpenzi, natamani sana tuzungumze, lakini sasa hivi nina jambo muhimu la kimaendeleo ninalofanya. Nitakutafuta saa 2 usiku tukiwa tumetulia. Hii inatengeneza kitu kinaitwa respect. Anajua kuwa gari lako linaenda kasi kuelekea kileleni na yeye ni abiria mpendwa. Lakini dereva haruhusu abiria ashike usukani kienyeji. Siri ya tano, mpe uhakika, reassurance, kwa wakati sahihi. Pamoja na ukali wako wote, siri ya tano ni reassurance. Mwanamke anapitia dhoruba nyingi za kujiona hafai au kupoteza urembo wake. Anahitaji mwanaume wake awe nanga inayomkumbusha thamani yake, lakini kwa mamlaka. Mfano, mko kwenye shughuli na anaona wanawake wengine wamevaa vizuri kumshinda au wanamsifu mwanamke mwingine. Unamuona anaanza kujivuta na kujiona mpweke. Kuanza kumsifia mwanamke mwingine mbele yake au kumpuuza mkeo na kuanza kupiga stori na watu wengine ni kosa la kwanza. Cha kufanya, unamkaribia, unamnong'oneza kwa sauti nzito. Unajua, kati ya wanawake wote walioko hapa, hakuna mwanamke anayenifanya nijione mwanaume kama wewe. Unapendeza sana. Hili neno moja linatosha kumtuliza kwa mwezi mzima. Umempa uhakika wa nafasi yake na unamfanya ajisikie kuwa yeye ni malkia wa pekee kwenye himaya inayotawaliwa na mfalme mwenye akili. Hizo ndizo siri tano zitakazobadilisha mchezo wako wa mahusiano kuanzia leo. Saikolojia haidanganyi. Ukibadili frame yako, mazingira yanayokuzunguka lazima yabadilike. Nenda kafanyie kazi hizi pointi na uje unipe matokeo kwenye comments. Kama unataka kujua zaidi kuhusu jinsi ya kujenga nidhamu ya kikatili, subscribe kwenye hii Ramani ya Washindi na kulike video hii ili iwafikie watu wengine wenye uhitaji pia. Mpaka wakati mwingine, hakikisha unatawala.